Akifa Diamond, sawa, kwenye Bongo Flava, Bongo Flava itakuwa imekufa kabisa.
Mbona una akili? Mbona una akili?
Anayemwombea dua mbaya Diamond, yeye ndo atafeli kwenye mipango.
We.
Hivyo ninavyokuambia.
Na ukifanya mchezo hatochukua tuzo yoyote ukiniuzi. Hatochukua tuzo yoyote ukiniuzi.
Wewe unakumbuka siku ile mimi waitaka kunipiga ngumi pale juzi. Waitaka kunipiga kwa sababu eti kwamba ati namtetea Diamond wakati Diamond sijui hawezi Bongo Flava.
Nitakupiga makofi mpumbavu wewe. Wewe shika adabu yako, umesikia? Nitakupiga makofi sasa hivi.
Jana
Yule jeshi, yule tembo, yule kifaru.
unaongeza jina jipya.
Yule kifaru.
Jina jipya kabisa.
Yule sio tembo, yule kifaru.
Harmonize hilo jeshi, Konde Boy jeshi, jeshi wa majeshi. Na hakuna asemfahamu na Konde Boy mjeshi kwa kifupi anajua anatambulika na kufahamika dunia nzima kwa ujumla. Siku zote jeshi huwa alishindwi. Yaani jeshi kazi yake ni kupambana, no retreat no surrender. Yaani jeshi mbele kwa mbele. Anaweza na ameona kwamba anaweza kufanya peke yake, na ndio maana akaamua kujitoa WCB na kupambana akiwa yeye kama yeye na Konde Gang. Tutazidi kumuunga mkono kila siku ya Mungu na tunaamini atafika mbali zaidi ya hapo alipokuwa sasa. Yeah.
Kwa sababu siku zote kwamba Harmonize anafanya kitu classic na siku zote kwamba nyimbo zake zote zinapokelewa vizuri na washabiki wake. Ile melodies yake ya mziki na content yake ya mziki kiukweli, yani mziki wake uko vizuri kwa sababu anaingia kwenye soko tayari amekwisha kujipambanua kwamba yeye ni nani na ni msanii mmoja wa kimataifa zaidi.
We.
Yes.
Konde Boy.
Hatari.
Msanii wa kimataifa.
Konde Boy. Alafu na kitu kingine pia nilichokipenda kwake ile namna gani ile ukohoaji. Sasa yani nimependa sana hiyo. Bala, alafu kama unakumbuka show yake ilifanyika kama tarehe 2 tarehe 3 hivi pande za Kenya. Kiukweli ile show ilikuwa ni nzuri, ingawaje kwamba ilitokea vurugu vurugu za hapa na pale kwamba umekuja kukohoa tu hapa alafu unarudi Tanzania kiukweli.
Kijana amekuwa ni kijana ambaye anakuja kwa kasi kubwa sana kwenye game ya mziki wa Bongo Flava Tanzania. Unaweza kuniambia wasanii wengine wa kibongo bongo hapa, labda kuna kitu gani ambacho wanajifunza kwa Harmonize ambaye sasa hivi ana mashabiki wengi sana?
Kiukweli mimi kwanza wasanii wote ninaokubali. Ni sawa sana kuchukua chumvi na sukari kila wakati, yani kila msanii ana ladha yake, na ndio maana tu ukisema kwamba wakati wa mboga lazima uweke chumvi, na ni wakati wa sukari basi unaweka chai yake vizuri. Yani watu wana ladha, kila mmoja anakuja na ladha yake. Kwa hiyo ndio kitu ambacho ninachokipenda kwa kila msanii, yani kila mmoja ana ladha yake.
Lakini wasanii wengine hawafanyi show kama za Harmonize. Harmonize anapiga show Kenya, Harmonize anaenda Marekani, Harmonize anaenda Uganda, anaenda Goma kama hivi. Wasanii wengine kwa nini hawapati show kama za Harmonize? Wanafeli wapi?
Nafikiri ni jambo ambalo tunaweza tukasema management, kama management haipo sawa, alafu na kama management na yenyewe pia haijatengeneza connection yale matawi makubwa makubwa. Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo unaweza ukasema kwamba management kumbe ni ya muhimu pia. Ya muhimu kabisa, ya muhimu.
Kwa hiyo management ama uongozi wa Harmonize huko bomba, ndio maana jamaa anapiga show mpaka Goma.
Kabisa. Kwa sababu gani? Kama unakumbuka kipindi kile Kajala waliporudiana, wamesharudiana na nafikiri juzi juzi tu hapa. Lakini sasa nafikiri meneja wake anaitwa nani?
Chopa.
Mwenyewe kabisa Chopa. Yani ameanza nafikiri kwa hali ya kasi ya hali ya juu sana, kwa sababu yeye anatafuta show zile za nje, sio za ndani tena, kwa sababu sasa hivi amekwisha kuliteka soko la Tanzania, sasa anakwenda nje ya nchi.
Kwa hiyo Konde Boy kateka soko la Tanzania sasa hivi, tuseme soko la Tanzania kashamaliza.
Keshamaliza kabisa, yani keshamaliza.
Sasa hivi jamaa anapiga show za mbele.
Za nje. Kama unakumbuka mpaka Kenya na unajua kwamba hiyo ni nje ya nchi. Sio nje nitafanya nje ya nchi. Nchi, nje ya nchi.
Jamaa yuko nje ya nchi.
Nje ya nchi.
Piga show.
Kama kawaida. Alafu kama unakumbuka sasa hivi mfumo wa Afrika Mashariki sasa hivi tuna nchi 7 ikijumuishwa na Congo. Yes. Yes.
Walisema kwamba Konde Boy lazima apotee kwenye game kwa sababu aliondoka kule kwa mshikaji.
Kwa mshikaji. Unajua mshikaji, Konde Boy wanasema siku zote kwamba unapotoka ujue kwamba umejipanga vya kutosha. Kwa hiyo Konde Boy alikuwa amekwisha kujipanga vya kutosha.
We.
Yes.
Wakati anaondoka kule.
Yani ulikuwa nafikiri ndo target yake, alikuwa amejipanga vya kutosha, kwa sababu hauwezi ukajua ni nini ambacho kimemtoa pale na nini ambacho anachojivunia kwenda nani kujitenga. Yes, ni kitu gani ambacho anachokwenda kuanzisha. Kwa hiyo nafikiri atakuwa amekwisha kujipanga vya kutosha.
Jeshi.
Yes, jeshi huyo. Yeah.
Sema jamaa anavuta sigara sana siku hizi. Jamaa anapiga sigara kweli kweli.
Kabisa, acha avuta kwa sababu amekwisha kujipanga, ana pesa za kutosha.
We. Kwani kuvuta sigara kujipanga?
Ni moja kati ya starehe pia. Ni moja kati ya starehe.
Wasanii wenzake wanafanya kazi ya mziki wa Bongo Flava, jamaa anavuta sigara muda wote kwenye lile jengo lake la Konde Gang.
Konde kiukweli kuvuta sigara sio kwamba inamaanisha kwamba yeye ana ule mfumo ambao uliokwisha kukuongea, lakini kikubwa tu zaidi Harmonize kiukweli nampongeza mno. Yeah. Kama anavuta sigara ni ya kwake, ila sisi tunaangalia mziki.
We.
Yeah. Mziki kama mziki unahiti vizuri, mapokezi yako vizuri kwa alafu kama unakumbuka lazima mziki upitie katika aina kuu tatu. Kabla, alafu ingie jikoni. Ukishaingia jikoni then mapokezi yako yako vipi? Kwa hiyo muziki yake kiukweli yote inapokelewa vizuri.
Konde Boy.
Ya Konde Boy.
Kijana ambaye alilelewa na Diamond Platnumz.
Diamond Platnumz kabisa kabisa. Pale WCB Wasafi, Wasafi Baby Classic. Yeah.
Wewe unaonekana shabiki wa Mondi wewe.
Mimi sio mshabiki wa Mondi. Mimi wasanii wote nawapenda sana. Nawapenda sana, kila mmoja na ladha yake. Kabisa.
Hebu niambie kwa hii kasi ya Harmonize kwenye mziki, labda unampa nafasi ya ngapi?
Yeye kwa nafasi ambayo ninapenda kumpatia kiukweli, sasa hiyo unaenda zaidi kwenye ushabiki kwamba mtu kasema namba moja, lakini mimi katika nafasi yangu ya anaweza akashika namba 2 au 3 hivi.
Unampa nafasi ya ngapi? Namba 2 au 3.
Yeah, yes.
Kwa hii kasi alionayo.
Alionayo, yes. Anakuja vizuri sana. Anakuja vizuri sana.
Kijana Makonde huyu.
Yeah, kabisa Tandahimba. Mtwara kule.
Anawakilisha Makonde wote mshikaji.
Makonde, wa Makonde kutokea mkoa wa Mtwara kabisa mzuri.
Niliona Harmonize anasema kwamba anajivunia kweli kweli kwenda Goma.
Kabisa. Na Goma kama unakumbuka kidogo alipiga kuna ngoma moja ya Awilo Longomba ile. Ile ya attitude ile.
Attitude.
Nafikiri hiyo ni mojawapo ya ngoma ambazo zitakuwa ziko trends sana pale nani Goma. Yes.
Bwana, shukrani sana.
Asante sana. Mimi jina langu naitwa MC Damson Classic, sauti ya kusikilizwa.
Akifa Diamond, sawa, kwenye Bongo Flava. Bongo Flava itakuwa imekufa kabisa.
Mbona una akili? Mbona una akili?
Anayemwombea dua mbaya Diamond, yeye ndo atafeli kwenye mipango.
We.
Hivyo ninavyokuambia.
Na ukifanya mchezo hatochukua tuzo yoyote ukiniuzi. Hatochukua tuzo yoyote ukiniuzi.
Wewe unakumbuka siku ile mimi walitaka kunipiga ngumi pale juzi. Walitaka kunipiga kwa sababu eti kwamba ati namtetea Diamond wakati Diamond sijui hawezi Bongo Flava.
Nitakupiga makofi mpumbavu wewe. Wewe shika adabu yako, umesikia? Nitakupiga makofi sasa hivi.
Jana.